Historia ya Sinyorita, kipindi wakati nasoma nikiwa sekondari ndo Facebook imeingia. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa najiita Sinyorita bila kujua maana yake ni nini. Ila wakati nimeingia kwenye hii tasnia ya DJ, katika kutafuta majina nilikuwa naanza kujiita DJ Aisha kutokana na jina langu ni Mwanaisha, wengi wakiwa wananiita Aisha, Aisha, Aisha. Nikaona bado haliendani bado, lakini katika ubunifu zaidi nikarudi nyuma kujua maana ya Sinyorita ni nini. Nikapata maana nzuri ya Spanish ikiwa ina maana inamuelezea kwamba Sinyorita ni msichana mrembo. Kwa nikaona nikijiita DJ Sinyorita na mimi mwenyewe ikiwa ni msichana nipo kwenye fani ya DJ itatengeneza maana kubwa kidogo. Na nashukuru Mungu jina limeenda limepick, watu wamelipenda na limeweza kujulikana katika kila kona na pembe zoni mwa Tanzania hii, Afrika na dunia kidogo tunaenda enda. Nyumbani mama wangu anapenda kuita mwana, mwana, mwana. Marafiki zangu wa karibu Aisha. Nilianza kujifunza DJ kwenye miaka ya 2008. Kipindi hicho ndo nilitamani kuwa DJ kwa sababu nilikuwa nikiwaona ma DJ mbalimbali walikuwa wakiniinspire. Kipindi hicho DJ Fete kutoka Clouds FM nilikuwa namsikiza sana. Hata wakati nimekuja Dar es Salaam nilikuwa natembea sana club ambazo alikuwa anapiga DJ Fete. Kwa nilijikuta nikitamani from there, kitu ambacho niligundua kwamba kuna ufinyu wa ma DJ wa kiume kipindi hicho. Kwa nikaona hii ni nafasi pia ya kipekee ya mimi nikija nikifanya vizuri itaweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, pia nikishirikiana na watu wangu wa karibu kupata ushauri wao hapa na pale, na kila mtu nilikuwa nimwambia nataka kuwa DJ ananiambia ni nzuri, ni nzuri. Yani kila mtu alikuwa akinipa moyo, kila mtu alikuwa akinipa moyo. Nikaona okay, nao niingie darasani nijifunze. Kajifunza kuanzia hapo mdogo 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 mpaka sasa hivi. Kazi ya DJ ukiangalia ni kazi ya usiku, unakesha usiku, asubuhi unarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa mamangu ilikuwa ngumu kidogo kukubaliana na hiyo hali, lakini baadaye aliweza kukubali. Nilikuwa kila nikimsihi mama, sitokuwa hivyo unavyofikiria, haitokuwa hivyo ambavyo unavyofikiria, kwa sababu yeye mwenyewe mara kwanza alianza, kazi gani hizo mwanangu? Kwa hiyo utakuwa una kesho zako umelala, wewe uko huko madisco, akitegemea kwamba nitakuwa labda mtoto wa madisco tu kwenda mbele. Lakini nikaja kumuonyesha kwamba kuna maisha, sio lazima ukawa DJ afu ukawa unashindia madisco tu mwanzo mwisho, maisha yako akawa ni ya madisco tu, labda na mambo mengine ya uhuni na nini na nini. Lakini akaona kupitia kazi yangu ya DJ nikaajiriwa, ninaishi maisha, najitegemea kila kitu kupitia kazi yangu. Basi kuanzia hapa mama yangu shabiki yangu namba moja, yani ukimkuta ukipost chochote kwenye Instagram, unapoenda kupiga mziki cha kwanza nataka aone video ilikuwaje na kuniambia changamka, changamka, changamka. Kwa mama yangu sasa hivi na familia yangu ndio wamekuwa mashabiki zangu wa kwanza kabla tujia huko kwingine. Nimegundua nina kipaji baada sasa ya kuingia rasmi. Baada ya kujifunza nimejua, nimeanza kuingia kufanya kazi. Ilinipa wakati mgumu mwanzoni kwa sababu sikuwa na uzoefu wa hivyo, lakini nilipopata tu uzoefu nikajikuta nafundishwa hili, kesho kutwa nakuja na hili la kwangu mwenyewe. Nayofundishwa machache nakuja nayo mengine tofauti tofauti. Na kipaji cha kupiga muziki na kuwafanya watu wakupende na wacheze, hiyo ikawa ni kitu kingine zaidi, imekuja automatic. Sijawahi kujiona nikiimba, lakini najiona nikifanya muziki kwa kuwashirikisha wasanii kama DJ, lakini sio kuimba, labda kuweka vionjo vya hapa na pale, kwa sababu najiona nikiwa producer. Kwa ma DJ ambao wanani-inspire kwa Tanzania kiukweli mpaka sasa hivi nasema, naweza nikasema ni mimi mwenyewe. Watu ambao wananiangalia sana kwenye kipaji changu hichi na kunipa ushauri hata wanapoona labda naenda tofauti. Kwa kwanza Boss Joe, Joseph Kusaga, nina bosi wangu mwingine anaitwa Seba Maganga, naye mwingine anaitwa Nchakari Ruben Ndege. Yaani ninao mamenta kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nikiwa na DJ muziki ambao na feel nikiupiga na enjoy ni hip hop. Hip hop, new school na old school, na dancehall kwa mbali na afro beats. Mimi napenda nikiwa napiga muziki niguse kila alokuwepo. Kwa kama kuna watu wazima, nihakikishe nawagusa watu wazima. Kama kuna vijana, nahakikisha nawagusa vijana, na kama kuna wale wa social media sana wale, nahakikisha na wenyewe nawapata vizuri. Inaweza katokea mtu mwingine ameelewa au ana akili zake timamu, lakini amesha kuona pale mtoto wa kike unapiga mziki, umependeza, umevaa kutokana na mazingira, upate ile hali ya kuwa disrespectful. Mtu ana kudisrespect, mwingine anakuona kama vile ni muhuni, haoni kama pale wewe upo kazini unaingiza hela. Mwingine anakuwa ni muhuni, anaweza akakuchukulia tu poa, labda amekutaka kimahusiano, ameonyesha kutaka kimahusiano, umemkataa, afu akaonyesha ile hali ya kukudharau. Changamoto nyingine, unapiga mziki, unapiga mziki, afu mara mziki umekatika. Watu DJ, DJ, watu hawajui kama ni tatizo la kitechnical, watu wanaanza tu kukurushia maneno wewe. DJ, sijui nini, kila mtu atasema la kwake. Pale sana utasikia sauti ya kila mtu. Mwingine mwenye love atasema, atataja jina lake pale, fulani nakubali, mwingine atatukana matusi pale. Kwa hiyo muda mwingine yani nimeshazoea. Kama binadamu mwingine nishawahi kuwa bullied, especially kwenye mitandao. Sijali, saa nyingine umeposti, umevaa zako nguo kutokana na eneo ulipo, tayari mtu anakumwagia maneno pale. Anashindwa kuelewa yeye mwenyewe kwa nini amekufollow. Yeye mwenyewe anashindwa kuelewa kwa nini yuko pale. Kitu ambacho kinanipa moyo bado wa kuendelea kupambana katika career yangu hii ya DJ ni mafanikio ambayo nayapata na goals nilizokuwa nazo. Kuna sehemu ambayo nataka nifike. Kwa hiyo kutokana na changamoto yoyote ambayo itanikuta sasa hivi, haijalishi iwe kubwa kiasi gani, iwe ndogo kiasi gani, siwezi kukatisha ndoto zangu hata siku moja. Mafanikio niliyopata kama DJ, kwanza ukiacha kiuchumi, maisha yangu yanaendeshwa na DJ, kila kitu, yani maisha yangu yapo comfortable. Na kingine kutambulika Tanzania, Afrika na duniani tunaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo ni moja pia mafanikio, kutambulika. Juzi nimetoka kupata tuzo yangu pale mjini Nigeria, Afrimma. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya mafanikio ambayo niliyatarajia, lakini sikuweza kujua kama nitafika leo wala kesho. Kwa hiyo kupitia hilo inanizidi kunipa moyo wa kuendelea kupambana, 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 kupambana. Huenda yale malengo yangu nitaenda kuyafikia siku moja. Siwezi kukata tamaa leo wala kesho. Kupitia kazi yangu nilisema kwamba nataka nichukue tuzo, hivyo nitafanya juhudi zangu kwa namna moja ama nyingine nihakikishe nimefika Afrimma. Tuzo ya Afrimma ina maana kubwa sana katika career yangu. Kwanza ile kutambulika, kwa sababu nilivyochukua ile tuzo, nilivyokuwepo kwenye ile tuzo, imenifungulia milango mingi sana. Nimeweza kujuana na watu wengi sana, watu wengi pia wameweza kunifahamu mimi kama DJ Sinyorita kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya alama kubwa sana ambayo imewekwa kwenye career yangu, kitu ambacho naona kwamba ni tunda pia. Yaani career yangu imeleta maana. Sifanyi tu vitu tu vikaishia tu juu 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 au vikaishia, no. Kwamba nimeona kwamba ninachokifanya kumbe kipo na kinaonekana. Nipo kwenye mahusiano. Ya mahusiano, nipo kwenye mahusiano. Sijaolewa bado, lakini nipo kwenye mahusiano. Naweza kusema nimekutana naye kwenye kazi zangu, kupitia kazi zangu, bila kuwa kwenye hii tasnia, labda nisingeweza hata kujua anafananaje. Changamoto kubwa ninayopata kwenye mahusiano, ya kwanza kabisa ni wivu. Wivu. Na nyingine kutokuaminiana. Unajua inakuwa ni ngumu sana kuniamini mpaka inaniradhimu kuweka kila kitu wazi, kumhakikishia yule mtu kwamba jinsi gani kwamba uaminifu upo, licha ya kuwa kwamba kutakwa kuko kwingi sana, lakini ndio hivyo. Napenda kupika pilau, wali maharage. Wali maharage ndio chakula ambacho nakipenda sana, ama mchemsho wa samaki ya ndizi sato pale na mixi saladi. Napenda kiukweli kupika. Mayai kwa sababu situmii, nimezaliwa situmii mayai, na allergy na mayai. Kwa hiyo chakula chochote chenye mayai mimi situmii. Cake, sijui weki, sijui chapati za maji, yani mayai kama mayai situmii, mayonnaise nini. Hicho ndo siri, ukiniwekea hapo sili kabisa. Yaani wanaume ile kukutamani, kukutaka, kukutazama, waga naamua kutokuwajali. Nimeamua kutokuwajali, hata siwajali, lakini ndio hivyo.
Unaweza ukapiga mziki mtu akaja akaomba nyimbo ya kabila lake akijua una anapiga nyimbo sijui ya Kihaya sijui ya wapi. Sasa mimi natoa wapi? Saa ingine mpaka anakasirika kabisa. Au wewe unapiga nyimbo hizi hapo hapo mtu anataka akutoe kwenye line yako unaopiga, anataka umpigie nyimbo ambayo anaitaka ambayo haiendani kabisa. Sasa unamwambia sasa subiri. Subiri. Ishatokea mimi kuna mtu mpaka nikagombana naye kabisa, akanitukana mpaka Twitter, kisa tu sijapiga ile nyimbo ambayo alitaka niipige kwa wakati ule. Unajua DJ uko unapiga muziki, unapiga kwa flow. Sasa hivi nataka nipige hizi hip hop, nipige hip hop, hip hop, labda na mix na hiki na mix nyimbo anaitaka haipo kwenye ile flow yako. Afu unajikuta ni yeye peke yake ndo anataka hiyo. Wakati wewe unapiga muziki unawaamsha watu 100 na kitu. Anakuja mtu mmoja na request yake ambayo ukiipiga pale utakuwa umemfurahisha yeye tu. Sasa unamwambia subiri basi, subiri basi, subiri basi. Ana catch feelings. I catch feelings pale tayari ndo ugomvi adui, anakutukana mpaka basi. Mwaka huu au mwakani, lakini najiona kuwa tofauti na mbali na DJ, nitakuwa najihusisha na vitu vingine mbali na DJ. Vitakuja soon, endelea kunifuatilia. Na vitu vingi sana kichwani ambavyo na plan, lakini hiyo pia ni moja kati ya plan zangu, kufundisha. Sasa nawaza nifundishe wasichana tu, maana napata request nyingi sana za kufundisha kwa wanaume na wanawake, napata kote kote. Kwa hiyo nawaza nikifundisha nifundishe wanawake tu au nifundishe wote ama iweje. Wawe makini sana na wasimamie kwenye kile ambacho anachokitaka. Kama una kipaji utafika tu mbali, huna haja paka mtu akutumie ndo ufike mbali. Huna haja paka mtu akutumie ndo upige klabu fulani, anamaanisha kimapenzi. Huna haja mtu akutumie ndo akupe ajira kwenye radio au ndo akupe ajira kwenye TV. Ukiwa na kipaji utafika tu popote. Waangalie platform, watumie platform, kwa sababu ukiangalia sasa hivi platform kubwa ambayo unaonekana ni social media. Kwa hiyo wajiuze kupitia social media, waonyeshe kile walichokuwa nacho. You want to bam bam, you wanna chill with the big boys, you wanna tiki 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 ta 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 ta. Ameno